Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukukaribisha katika siku hii nyingine tena, siku nzuri ambayo tunakwenda kumalizia mwaka. Lakini katika siku ya leo ninapenda tujifundishe somo moja ambalo lina kichwa, nimekipa kichwa kinachosema kanisa la kweli. Utajiuliza kanisa la kweli ni lipi? Hivi karibuni nilimsikia mtu akilalamikia, anasema nimejaribu kila njia kuitafuta kanisa la Mungu lakini nimekata tamaa. Huyo mtu alikuwa anasema amekata tamaa kutafuta kanisa la nini? La Mungu. Kuna mamia ya madhehebu na ndiyo kanisa, mamia na madhehebu na vikundi vya dini hapa duniani. Mengi yanadai kuwa ndiyo kanisa la kweli la Mungu hapa duniani. Kuna kila aina ya vikundi na kila kanisa linajitabanaisha ni kwamba yeye ndio kanisa la nini? La kweli la Mungu. Na yote yanafanana katika mambo fulani, lakini yanatofautiana katika mengine. Hata kama nikitumia maisha yangu yote kuchunguza mafundisho ya makundi haya yote, sitafanikiwa. Huyo jamaa alikuwa ananielekeza. Nimechanganyikiwa, najisikia kama vile Mungu ananichezea. Jamaa ananisimulia. Juhudi zangu zote zinakuwa bure na hazina maana. Kwa bahati mbaya, mamilioni wanahisia kama hizo. Pengine hata wewe unajisikia hivyo, hata wewe unanisikiliza, unachanganyikiwa. Ni kwa nini leo kuna falsafa nyingi, kuna makanisa mengi? Unachanganyikiwa, huelewi kipi cha kufanya. Hata wewe pia leo unachanganyikiwa kama huyu rafiki yangu ambaye alikuwa anachanganyikiwa, anatafuta kanisa la kweli la nani? La Mungu. Je, unajua kwamba katika Ufunuo Mungu anaelezea wazi kabisa kanisa lake la siku za mwisho linavyopaswa kuwa, na kama ukijua inavyosema unaweza kulitambua kanisa lake la kweli kwa urahisi kabisa kati ya yote, kama vile unavyoweza kuitambua bendera ya taifa lako kati ya bendera zingine zote. Ni rahisi, lakini Mungu ametugea utaratibu. Tunatumia maandiko matakatifu, Biblia. Hapa sisi katika nchi yetu ya Tanzania hata ziweke bendera 50, unajua kabisa mimi bendera ya nchi yangu ni ile. Hata kwenye kanisa la Mungu lipo hivi hivi, licha ya makanisa yote yapo, lakini bado kuna kanisa halisi la Mungu ambalo wewe utaliona kama ambapo unaitambua bendera ya nchi yako, kama ambavyo unatambua nyumba yako au chumba chako ulichopanga. Hivi unaweza kupotea kwenye nyumba yako au kwenye chumba chako licha ya jiji lote lilokuwa nalo. Aidha unaishi Arusha, Dar es Salaam, Tanga, Kigoma au wilaya yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo hata kanisa la Mungu linajulikana. Hata nchi yako utaitambua kwa bendera yako ya nchi husika, hata ziwe bendera nyingi kiasi gani. Lakini tunapata wapi hayo mambo? Tunapata katika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 12 yote unaweza ukaipata. Ndiyo maana shetani huchanganyikiwa anapoona watu wanaanza kukisoma kitabu cha Ufunuo. Shetani anachanganyikiwa. Watu wengi leo wanakuambia sisi Ufunuo hatuelewi, lakini nikutie moyo, nikutie nguvu kwamba ukisoma maandiko matakatifu utapata kila kitu. Shetani anachanganyikiwa, anajua kuwa kanisa la Mungu limeelezwa katika kitabu hicho, naye hutumia kila mbinu kukufanya usikisome kwa makini. Kama kila mtu angesoma na akukielewa kitabu cha Ufunuo, ufalme wa shetani ungeingia katika hatari kubwa na jina kuu la Mungu pamoja na kanisa lake lingeinuliwa. Kwa namna ya ajabu, kwa namna ya ajabu, nikupendekezee kipindi mimi naendelea kulisoma hili somo, kulitafakarisha, na wewe ukiona hujaelewa, nikupendekezee soma kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 12, utapata kanisa halisi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasema ya kwamba kanisa la kweli, kanisa la kweli ni lipi? Yesu alisema, Yesu alisema kuwa siku za mwisho zitakuwa kama zilivyo siku za Nuhu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 17 mstari wa 26, anasema Yesu alisema kuwa siku za mwisho zitakuwa kama zilivyokuwa siku za Nuhu. Je, kulikuwa na njia ngapi za kuokoka wakati wa Nuhu? Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, maana nimekuona wewe yu mwenye haki mbele za Mungu. Kisoma Mwanzo sura ile ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yesu anazo imani au madhehebu mangapi? Biblia inakuuliza hilo. Yesu anakuuliza. Anasema Yesu anazo imani au madhehebu mangapi? Kuna madhehebu mengi sana leo na makanisa mengi sana. Sasa anauliza. Yesu mwenyewe anajibu hili hapa. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ile ya 4 mstari wa 5. Kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, Mungu anayo safina au kanisa moja tu linalokwenda kwenye usalama. Hakikisha kwamba umepanda safina ya awali. Panda katika safina ya imani moja, ubatizo mmoja. Hilo ndilo kanisa sahihi. Safina yako iwe moja. Na ni ipi safina yako? Bila shaka wapo Wakristo waaminifu katika makanisa yote, wapo. Lakini kwa kuwa Mungu ana kanisa moja tu, Wakristo waaminifu walio kwenye makanisa mengine watakwenda wapi? Mungu analo kanisa moja tu, lakini kuna watu wengine wapo huko. Wengine watakwenda wapi? Watakwenda wapi? Sikilize kwa makini. Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Yohana sura ile ya 10 mstari wa 16 hadi ule nasoma na mstari ule wa 27. Yesu anaelezewa hapa kama mchungaji mwema. Watu wake ni kama kondoo na kanisa lake ni kama zizi. Yesu anasema wazi kuwa baadhi ya kondoo wake bado hawamo katika kanisa lake, lakini atawaita na watamfuata kwenye kanisa lake. Ishara za kanisa la Mungu. Kwa hiyo wapo watu wapo kwenye makanisa mengine, lakini Yesu anasema atawaita, manake sauti yake wataisikia, walio wake wataisikia sauti yake huko kwenye makanisa mengine. Lakini swali lingine, je, Mungu analieleza kanisa lake kwa ishara gani katika unabii? Biblia inasema, ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ile ya 2 mstari wa 13, nikusawazishe na nini nipate kukufariji, e Bikira binti Sayuni? Na kuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu. Ukisoma katika Isaya sura ile ya 51. Mara kwa mara Biblia ulifananisha kanisa la Mungu na mwanamke safi au bikira. Kanisa la Mungu linafananishwa na mwanamke safi au bikira. Tunaposemea safi au bikira ni kitu kisichoingizwa mafundisho ya uongo. Natumia mwanamke bikira ambaye ni mtu hajaingiliwa na mtu. Kwa hiyo kanisa safi ni lile ambalo halijaingizwa mafundisho ya uongo. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, Yesu analielezea kanisa lake kwa ishara ya mwanamke safi. Mwanamke huyu anavikwa nini? Amesimama juu ya nini? Na kichwa chake kuna nini? Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Ishara kuu ilionekana wapi? Mbinguni. Mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Hapa kwenye huo ufafanuzi wengi huwa hawaelewi. Hapa ndipo watu hawaelewi ufafanuzi. Jua na mwezi. Naomba tuende taratibu taratibu, utaelewa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Amevikwa jua, amesimama juu ya mwezi, na kichwani ana taji yenye nyota kumi na nini na mbili. Moja, tuelewe jua ni nini? Jua linamwakilisha Yesu pamoja na haki yake, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao. Ukisoma katika Zaburi ya 84 mstari wa 11. Tunaenda taratibu taratibu kusudi uweze kuelewa. Kwa jua linamwakilisha Yesu mwenyewe. Mwezi hauna nuru yake wenyewe, huakisi nuru kutoka juani. Mwezi huwakilisha Injili. Mwezi huwakilisha nini? Injili. Kwa mifano katika Agano la Kale, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribio. Ukisoma katika kitabu cha Ibrania sura ile ya 10 mstari wa kwanza. Taji ya nyota 12 inawakilisha kazi ya mitume 12 iliyong'aa miaka ya mwanzo wa kanisa. Zingatia kwa kuwa jua na mwezi vinafanya kitu kizima, yaani usiku na mchana. Ishara hizi zinawakilisha historia ya kanisa katika ujumbe wake, yaani kanisa kabla ya msalaba na kanisa baada ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende taratibu kusudi uweze kuelewa. Je, jambo gani kubwa linatokea katika kanisa la Mungu? Kuna jambo kubwa. Naye alikuwa na mimba. Twende taratibu. Huo ni unabii tunasema, ukisoma katika Ufunuo hiyo. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake atanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Ukisoma sura ile ya Ufunuo 12 mstari wa pili taruka na mstari. Mtoto wa kiume alizaliwa kisha akanyakuliwa hadi kwenye kiti cha enzi. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu. Nipende kukukaribisha uweze kuelewa kwa usahihi. Mtoto huyu ni nani ambaye alipaa kwenda mbinguni na watawatawala mataifa? Mtoto huyu ni nani? Haleluya, mtu wa Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa Neno la Mungu, na upanga mkali kutoka kinywani mwake ili awapinge mataifa. Kwa huo naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 13 na 15. Je, ni jambo gani lililomkabili yule mwanamke, yaani kanisa la Mungu? Jambo gani lilimkabili? Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake viremba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ufunuo sura ile ya 12 fungu la 3 na la 4. Joka alikuwa anasubiri kumla mtoto wake mara baada ya kuzaliwa. Vita hivyo vinaanza shetani. Joka huyu ni nani? Joka huyu ni nani, mtu wa Mungu? Kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audangaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9. Tumesoma, ukitaka kulifahamu hili kanisa la kweli lazima ujikite kwenye kitabu cha Ufunuo. Tunaamini Biblia. Biblia ndio kiongozi chako. Sisemi mambo ya shauri langu, nasema shauri kutoka kwa Mungu, yaani kitabu cha maandiko matakatifu Biblia ndicho kiongozi pekee kulifahamu kanisa la kweli, kufahamu nyumbani kwako, kufahamu bendera ya nchi yako. Nikukaribishe uweze kuelewa taratibu, mtu wa Mungu. Ibilisi ndiyo joka ambaye kwa kumtumia mfalme Herode aliua watoto wadogo wote kule Bethlehemu katika jaribio la kutaka kumuua Yesu mara baada ya kuzaliwa. Angalia mapambano yanavyokwenda.
Kusudi kuelewa kanisa halisi la Mungu, angalia vita vinavyokwenda. Mtu wa Mungu, sikiliza kwa makini. Baada ya kushindwa kumwangamiza Yesu alipokuwa hapa duniani, shetani akaamua kufanya nini? Na yule joka alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuuzi mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanamume. Kisoma katika Ufunuo 12 fungu lile la 13, aliamua kumuuzi mwanamke, yaani kanisa la Mungu. Je, kanisa la Mungu lilifanya nini kutokana na mateso hayo? Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Ufunuo sura ile 12 mstari wa 6. Kanisa la Mungu likajificha kwa muda wa siku 1260. Siku ya unabii ni sawa na mwaka mmoja. Siku ya unabii ni siku ya unabii ni siku ya unabii. Siku ya unabii ni sawa na mwaka mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 4 mstari. Hivyo kanisa la Mungu likajificha katika mapango na nchi zisizokaliwa na watu kwa miaka 1260. Historia inaeleza wazi kwamba mamlaka ya Papa ndiyo iliyotesa kanisa la Mungu kwa miaka 1260 tangu mwaka 535 BK baada ya Kristo. Mamlaka ya Papa iliposhika hatamu katika Ukristo kutokana na barua ya mfalme wa Roma Justinian iliyomtambua askofu wa Rumi kama mkuu wa makanisa yote. Kipindi hiki kiliishia mwaka 1798 wakati jemedari wa Kifaransa Berthier alipoingia Roma na kumteka nyara Papa. Kwa uchache Wakristo 50% waliuawa kwa ajili ya imani yao katika kipindi hiki cha mateso. Nimeamua nikuletee unabii hapa. Mwaka mmoja katika Biblia, siku moja katika Biblia ni sawa na mwaka mmoja. Tunaweza kuipata wapi siku 1260? Tunaanzia katika ule mwaka wa 538 ambapo Papa alitangazwa kuwa mwaka ule 1998 askofu wa Roma kama mkuu wa mamlaka kanisa yote. Kipindi hiki kiliishia mwaka 1798 wakati jemedali wa Kifaransa Berthier alipoingia Roma na kumteka nyara Papa. Kwa hiyo tangu mwaka 538 BK mamlaka ya Papa iliposhika hatamu ya Ukristo. Kwa hiyo 538 mamlaka ya Papa ilianza kushika. Kanisa la Mungu lililosalia katika siku za mwisho. Hebu angalia ishara hizi katika Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 17, sura ya 12 mstari wa 17, Ufunuo 12 1. Joka tumekwisha kuona kuwa ni Ibilisi. Mwanamke tumekwisha kuona kuwa ni kanisa la kweli la Mungu. Waliosalia, waliobaki katika siku za mwisho baada ya mateso. Amri za Mungu, amri 10. Ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 19. Hebu tuandike tena fungu la 17 katika lugha ya leo. Shetani alikasirika kanisa, akaenda kupigana na kanisa la Mungu lililosalia katika siku za mwisho, ambalo linashika amri za Mungu na kuwa na roho ya unabii. Katika lugha ya leo, shetani akilikasirikia kanisa akaenda kupigana na kanisa la Mungu lililosalia katika siku za mwisho ambalo linashika amri 10 za Mungu na kuwa na roho ya unabii. Ni lipi hilo kanisa? Bado una shauku, ni lipi hilo kanisa? Kuna sifa gani muhimu za kanisa la Mungu zinazotajwa katika Ufunuo 12 mstari wa 17? Washikao amri za Mungu, Wana roho, karama na unabii. Kwa hiyo kanisa la Mungu katika siku hizi za mwisho ni lile lenye karama za unabii na linaloshika amri zote za Mungu pamoja na Sabato. Naoshika amri kumi na Mungu pamoja na Sabato ya siku ya saba kama inavyoagizwa katika amri ya 4 Kutoka 20 fungu lile la 8 hadi 10. Yesu bado anatuambia, mkinipenda mtazishika amri zangu, Yohana 14:15 na Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 na 3. Haiwezekani kuwa tunampenda kweli bila kuzishika amri zake. Wapo Wakristo wengi wenye upendo katika makanisa yasiyoshika Sabato au kuwa na karama ya unabii. Hata hivyo, katika makanisa hayo hakuna linaweza kuwa kanisa la Mungu la siku za mwisho ambalo Yesu anawaita watu wake wote waingie, kwani kanisa lake ni lazima liwe na sifa zote mbili: Injili ya milele ambayo kanisa la Mungu ni lazima lihubiri kwa nguvu katika siku hizi za mwisho. Ni pamoja na mambo matatu ya pekee ambayo Yesu mwenyewe ameagiza. Ujumbe huu ni lazima uhubiriwe kwa dunia nzima. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 na Mathayo sura ya 24 mstari. Je, ujumbe huu ni upi? Malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudie yeye alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Malaika wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake. Malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 14 fungu la 7 mstari wa 7, 8, 9 na 10. Kanisa la Mungu linatufundisha kwamba tuko katika kipindi cha saa ya hukumu kabla ya kurudi kwa Yesu, na kwamba ni lazima tumwabudu Mungu kwa kushika Sabato ambayo ni ishara ya uwezo wake wa uumba. Je, inawezekana huko katika Babeli? Kanisa la Mungu la siku za mwisho lazima lipige mbiu ya kuwaita watu watoke Babeli. Babeli ni machafuko. Ukisoma sura ile ya Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Babeli ni machafuko, yaani mafundisho yasiyo ya msingi ya Biblia. Kanisa la Mungu ni lazima pia liwatahadharishe watu dhidi ya kumsujudia mnyama na kuipokea alama yake. Tumegundua kanisa la Mungu ni lile linaloshika amri 10 za Mungu, hasa ile amri ya 4. Lakini wale ni watakatifu ambao wanakwenda kwa ushuhuda. Tulisema huko yapo makanisa mengi yana imani thabiti, lakini hawaishiki amri, hawazishiki amri. Ni mambo gani mengine ambayo kanisa la kweli la Mungu litasisitiza? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambapo hawakupenda maisha yao hata kufa. Ukisoma Ufunuo 12:11. Kanisa la kweli litafundisha wazi kuwa wokovu na haki ni kwa imani katika Yesu Kristo peke yake. Hakuna wokovu katika mwingine wa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo. Ukisoma Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu anapoitambua kanisa la Mungu ni lazima ajiunge nalo? Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Matendo 2:47. Waliokuwa wanaokolewa walikuwa wakizidishwa katika kanisa la Mungu leo hii. Ni muhimu kuingia katika safina au kanisa la Mungu kama ilivyokuwa muhimu kuingia katika safina wakati wa Nuhu. Kumbuka kwamba Yesu anakusudia kuliokoa kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili maksudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali iwe takatifu lisilo na mawaha.
Soma katika kitabu cha Efeso sura ile ya 5 mstari wa 25 hadi 27. Kulingana na Biblia ni lazima tulifate kanisa ambalo linashika amri zote ikiwemo ya nne inayoagiza kushika Sabato. Hizo ni ishara tulishopewa. Mbili, ni la Kikristo kwa kuwa linashika imani ya Yesu.